Wauguzi ambao wamekuwa katika mgomo zaidi ya mwezi mmoja kusitishwa kufuatia maafikiano na serikali ya kaunti hiyo. Isaac Famba ameandaa taarifa hii na anatujuza mengi zaidi.
Baada ya kushuhudiwa vuta ni kuvute baina ya muungano wa kutetea maslahi ya wauguzi na serikali kaunti ya Trans-Nzoia, huenda sasa huduma za afya zikarejea kikamilifu eneo hili baada ya pande zote mbili kuafikiana. Muungano huo kupitia mshirikishi wake ukanda wa magharibi ya nchi Renson Bulunya na katibu wake tawi hili Edward Cheruiyot umesema kwa sasa umetia breki mgomo huo na sasa wameipa serikali ya kaunti muda wa miezi 3 kutimiza yale yote waliokuwa wakishinikiza.
Saa hii we have acquired a return to work formula ambayo we have reiterated what was signed on 26th July this year. Na nafikiria watu wengine watafikiria ni mchezo kwa sababu we are here for breach of trust that occurred during the period we were waiting for implementation of that process.
What is there is that the 90 days that we have given, we have mutually agreed as parties, is enough for the county government to implement all the issues that were on the strike notice.
Bodi ya uajiri kupitia mwenyekiti wake Peter Wamoto imesema tayari imeanzisha mikakati ya kutatua baadhi ya masuala muhimu yaliyoibuliwa na wahudumu hao.
Kuna baadhi ya masuala ambayo iko na utaratibu wake na lazima huo utaratibu ufuatwe. Kuna yale ambayo kweli yamefikishwa katika ofisi za board na tumeshughulikia. Board iko na kamati ambazo zinashughulikia masuala mbalimbali. Tushayachunguza na hata saa hizi vile tunavyoongea namna hii, mimi niko hapa ndio vice chair naye anaendelea huko na wenzangu kuendelea kushughulikia masuala mengine ambayo wauguzi wameguzia.
Serikali ya kaunti kupitia naibu katibu wa kaunti George Kisaka imesema kwa sasa wapo tayari kuandaa mazingira mazuri ya utendekazi kwa wauguzi hao ambao wamekuwa barabarani kwa kushinikiza matakwa yao yashughulikiwe.
Ile shida ambayo walileta mbele tutaangalia moja kwa moja ili tuweze kukamilisha wafanye kazi vizuri. Nataka tukuomba msamaha kwa watoto wa kaunti ya Trans-Nzoia kwamba hospitali zetu hazikufanya kazi vizuri. Kuanzia leo hospitali zetu zitafunguliwa na hata ruhusu tena tukuwe na changamoto kama hii tena hospitali zetu ziweze kufungwa. Maana health is very key. Unasema kwamba health is wealth.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans-Nzoia.